Naitwa Dominic Malahio kutoka Korogwe, Tanga.
Ndio.
Mimi nilikuwa mwalimu lakini mfanyabiashara.
Sawa sawa.
Mambo yangu yalikuwa yakienda vizuri kabisa. Kwa mara ya mwisho akaunti yangu ilikuwa inasoma milioni 117 kwenye akaunti yangu.
Kwenye akaunti yako. Amen.
Nilikuwa nalima na michungwa eka 10, nina ng'ombe wa maziwa, nina mbuzi 35 na ng'ombe wa kienyeji 35.
Wow.
Sasa siku ya kustaafu kazi yangu ya ualimu, tayari mali zangu ninazo. Lakini siku ile ya kutaka kufanya sherehe, alikuja mnyama kobe pale mahali nilipo. Picha yake hiyo
Alikuja wakati unafanya sherehe ya nini?
ya kuagwa, ya kustaafu, kobe huyo hapa.
Ya kustaafu kwako.
Alikuja mbele yangu kobe pale.
Kwa akaja nyumbani kwako.
Hapo tuko nani kwenye ukumbi nje hivi. Akaja kobe pale, kobe huyo hapa.
Kobe. Namuona ndio kweli.
Nikapiga picha, nikasema kobe nenda zako. Basi baada ya kobe kuja huyu, mambo yakaanza kuchafuka. Maelewano nyumbani hakuna, tabu tabu tu. Ulizuka moto kichaa kutoka porini, minazi yote ikateketea.
Pesa zote zikateketea.
Minazi yote ikateketea.
Minazi yote ikateketea.
Yote yote yote, hasara kubwa kabisa. Basi tumekaa, nyuki, kulikuwa na nyuki kwenye mti pale chini ng'ombe walipo juu kabisa.
Ndio.
Mtoto alichukua manati wa jirani akapiga wale nyuki wakashuka chini. Mbuzi wote 35 na ng'ombe waling'atwa wakaisha, wakafa wote. Na yule mchungaji wangu anayechunga ng'ombe kichaa kilimpanda, tumeripoti polisi mpaka leo hajaonekana alipo.
Mungu wangu. Umesikia hiyo kitu? Wangapi wamesikia hiyo kitu?
How many people are listening to this? This man is from Tanga. He's here to give his testimony. He was a teacher, but also a businessman. He had 10 acres that he was farming oranges and a coconut. He had cows, he had goats. But the day that he was retiring from being a teacher, he had a small ceremony to celebrate. That day, a turtle came before him. We can see the picture that he's holding. He said from that day, everything started shaking because just a fire just happened and burned all the 10 acres that he had. But also he had bees. He was keeping bees. The children just took a stone and they hit the bees. The bees attacked the goats and they all die. The person that was taking care of those bees, he just got mad and disappeared until today they don't even know where he is.
Kwa hiyo mtoto akagonga wale nyuki kwa manati
Wakagonga, kagonga na manati kwenye msufi.
waliokuwa kwenye mnazi hapo, kwenye msufi,
Wakakatika wale nyuki chini, wakang'ata mpaka kuku, kila kitu kikang'atwa.
wakaanguka chini. Kwa hiyo mbuzi zote zikafa, ng'ombe waliokuwa nao 30 na kitu akafa.
Zote mbuzi kwisha. Na yule mchungaji kichaa kimempanda, anavua nguo, amepotea mpaka leo hajaonekana. Amepotea mtu yule aliyekuwa anachunga wale ng'ombe.
Mtu aliyokuwa anachunga wale ng'ombe wa kwako
Nimeripoti polisi mpaka leo hajapatikana.
hajajulikana ameenda wapi.
Hajajulikana ameenda wapi.
Mambo ya ajabu.
Sasa baada ya kuona biashara inaharibika, nikaona na hela kule benki zimeisha, hii gari niuze. Gari ni hii hapa.
Kwa hiyo ulikuwa na gari yako
Hii hapa gari Isuzu Canter.
Suzuki Canter, shika namna hii wataona tu.
Nikasema hii niuze ili kusudi nipate kuanza kujipanga upya. Nikapata mnunuzi wa gari kule Dar es Salaam. Akasema njoo. Lakini kabla ya kuuza hii gari, wakati nafanya biashara hii gari, biashara ni ushindani, nilikuwa sipati mizigo. Nikauliza wenzangu, kwa nini mnapata biashara? Wakasema kuna mganga wa kienyeji anayetoa dawa, nenda na gari yako.
Haya,
Nikaenda na gari vizuri kabisa, nafika kwa mganga, nikachinja mbuzi, akachinjwa mbuzi pale, nikapakwa damu na mbuzi akapakwa damu.
kwa mganga.
Lakini baadaye biashara nayo hii ikafa kabisa.
Oh.
Nikasema gari sasa niuze. Nikaenda vizuri kwa mnunuzi na shahidi wangu. Tumefika kwenye ofisi ya mawakili niuze gari. Wakasema hizi pesa kuzikupa mkononi hivi zitaibiwa hizi, tuachie namba yako ya akaunti. Kesho asubuhi ukija hapa ofisini tutakabidhiana hati zote na pesa zako tutakuwa tumeshingia. Asubuhi nimefika pale kwenye ofisi, hakuna mtu wala nini, nimekuta kufuli mlangoni. Watu wakaniambia kufuli mlangoni.
Ukamkuta
Watu wanasema
mahali ambapo ulikuwa mnaenda kuandikishana gari.
tulipoandikishana gari, nimeacha gari, nimeacha kadi.
Hao watu hauoni na gari huoni.
Sio ni gari wala mtu yoyote. Sasa wale majirani nauliza, wanasema mzee, tulipokuona jana tumekusikitia, hii ni ofisi ya upigaji tu. La. Nikarudi wilayani kwetu nikaripoti polisi. Baada ya miezi mitatu gari ikakamatwa. Lakini yule aliyenunua ile gari yangu ana pesa kuliko mimi. Askari akaniuliza, una hela ya kesi? Nikamwambia nitaipata wapi hela ya kesi? Akasema basi tunamkabidhi mwenzako gari, mpaka leo anayo.
Nimeripoti ofisi ya mkuu wa mkoa, nikaambiwa andika kwa RPC, kaandika TAKUKURU, nimeandika mpaka leo ni mwaka wa 3, hakuna chochote, gari imekwenda, nimebakia maskini wa kutupwa. Sasa basi, madeni nakopa ili kuendesha kesi hii, madeni makubwa. Nyumbani sasa hapakaliki, nikahama nikaenda Korogwe. Nimefika Korogwe kule nikashikwa na ugonjwa mkubwa. Ugonjwa unataka pesa. Wameniuguza kwa kienyeji, hospitali wameshindwa. Na ugonjwa hauonekani ni ugonjwa gani. Sasa siku moja nimelala kwenye kochi, asubuhi wananitoa kwenye kochi na TV iko karibu. Ghafla kwenye channel 10 nafungua, nikakuona baba kama ulivyo. Ukawa unaombea ukasema yeyote anayeumwa anyoshe mkono aguse screen yake atapona.
Wewe sasa hiyo uko chumbani unaangalia hiyo TV kipindi.
Niko sebuleni, wamenitoa sebuleni.
Sawa.
Naiangalia, nikasema hapa nitapona. Nikaamsha mkono wa kulia nikagusa. Nilisikia shoti kubwa, shoti ya barafu kubwa. Nikasema bila shaka ndio kufa huku, nimekufa. Pengine kufa kuko hivi. Nikaamka nikakaa. Nikinyosha mkono hivi haumi. Nikinyosha huu haumi. Nikiamsha mguu haumi. Nikaamka. Nikaruka ruka peke yangu pale, na naona mambo sasa jasho inatoka. Nikachukua maji nikaenda kuoga. Mama hayupo. Anarudi anaita wajukuu. Nyi wajukuu, babu yenu kaenda wapi? Mmembeba mpeleka wapi? Ambaye babu kaenda oga maji. Kaenda oga maji? Ni ajabu na kweli. Natoka pale ni mzima wa afya. Ni hakika wewe ni mtu wa Mungu.
Amen.
Basi nikaweka nadhiri kwamba lazima nifike nikavuke Jordan. Lakini sasa namna ya kuja huku nauli ni kubwa, nitafanyaje? Ngoja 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 ngoja. Nikajua na kitu kingine kipya. Nanuka harufu ya mbwa dume. Mbwa ananuka vibaya kweli kweli.
Ukawa umepata harufu ya kunuka.
Ya kunuka mbwa dume. Yaani huwezi kukaa na mtu chumbani pale hapakaliki. Mama akaniambia, bwana nakuomba unisamehe, utalala chumba cha uani. Basi nikahamia chumba cha uani nikalala kule. Siku na kuna skrini nyingine kule. Sasa kule Tanga huonekani kila siku. Siku hiyo kwa bahati na kuona tena unabariki. Gusa skrini yako, nikasema ehe, leo pamefika. Baba, nikaigusa skrini ile na mkono ndam. Cha kwanza wale walio tena ilikuwa siku ya Jumamosi wako nyumbani, hata walioenda kazini. Walio kule ndani wamekimbia, perfume inayonukia haipo duniani. Wanakuja chumbani kule niliko na basi kumbe hata huku nako ipo. Umeipata wapi? Nikamwambia nimeletewa na Askofu Sumbe. Basi nikawa natafuta nguvu ya kuja huku, nguvu haipatikani. Sasa wale wanaonidai wananisumbua sana. Siku ya Jumatatu wiki hii iliyopita nilimpigia mtumishi mmoja wa hapa kwamba nitakuja siku ya Jumanne, yani kesho kutwa. Na maana anafanya mipango ya nauli ya kuja huku. Sasa siku ya Ijumaa nahangaika, nimemfuata rafiki yangu ni mwanajeshi amestaafu, angalau aniwezeshe nauli. Mdogo wangu anayeninyang'anya ziwa amekuja anaumwa na mimi sina hata senti. Sasa kabla yule bwana amekwenda kupeleka mbuzi hajarudi, simu yangu ikaingia muamala shilingi 50,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilipoingia shilingi 50,000 nikasema hii 10 nitampa huyu mgonjwa, unisubiri wewe, kuna mahali naenda. Mama akasema hiyo hela yote tungempa akatibiwa mtoto baadaye ukatafuta nauli. Nikasema hapana, Mungu ninayemfuata atanijibu. Sijamaliza akaja mmoja anayenidai, anadai shilingi 500,000. Anamwambia yule ndugu yangu, unamfuata huyu ana hela gani? Huyu si maskini wa kutupwa. Nikamwambia kama uliwahi kusikia Mungu, Mungu avuka Yordani ni Mungu mkubwa. Ninakwenda. Nikikanyaga hapa, mgonjwa ataenda hospitali na wewe mdomo wako Mungu ataufia tawana, nitakulipa, hutanidai tena.
Ndio. Hey. Sasa mimi nataka kujua chanzo cha tajiri huyu Mungu aliyemsaidia na kazi zake Ametumikia nchi kwa nafasi hiyo ya ualimu akafanikiwa. Sasa anafanya sherehe yake, amekaribisha marafiki na nini. Mgeni wa kwanza akaja nani? Akaja Kobe. Kobe kuja, jamani, matatizo yalianzia hapo. Si ndio baba? Mungu wangu ni balaa.
Ndio.
Sasa mtu umewekeza mifugo, ng'ombe 30 na kitu, mbuzi sijui ngapi, na gari. Si ndio ilikuwa maisha mazuri jamani?
Gari mbili. Gari mbili.
Gari mbili. Kwa hiyo zote zikaisha na kutapeliwa.
Vyote kwisha. Na kutapeliwa na madeni juu. Sasa naishi kwa kukimbia, kwa kuogopa madeni. Lakini yule bwana nikamwambia naenda. Mungu unayefuata huko ni mkubwa kuliko Mungu yeyote uliyemsikia.
Na wakati unaumwa sasa, ninataka kujua, na wakati unaumwa mpaka ukashauriwa ukae chumba cha uani kule kwa sababu unanuka.
Nanuka.
Ilianza anzaje ukaanza kunuka mbwa?
Vilianza taratibu tu kidogo. Najisikia sikia mimi mwenyewe jasho mbaya. Kidogo kidogo mwisho ikazidi sasa nanuka kweli kweli, yani hata chombo nikishika nikikiachia nikinanuka mbwa.
Ikazidi no, nanuka mbwa.
Mbwa dume.
Hata ukioga na marashi.
Hata nioge na nini nanuka mbwa dume. Haiwezekani. Lakini dawa ya kuponya hiyo ni mkono wako huo. Huo mkono sio mchezo.
Mungu wangu. Sasa ukanifuatilia kwa njia ya TV.
TV tu.
Kwa hiyo nilipoomba ile harufu ikaondoka.
Ikaondoka.
Na baadaye ilipoondoka ndio kaanza kusikia tena nini?
Sasa baada ya kuondoka marashi na perfume nzuri sana.
Ukajisikia perfume.
Safi sana.
Mwili wenyewe ukanukia perfume.
Perfume kabisa, chumba chote, nyumba yote.
That is how God delivered him from a bad smell. He was watching the man of God. The family have given him an outside room because he was stinking very, very bad. But when he was watching the man of God on TV, a channel, it's a Tanzanian channel TV. He was watching the man of God teaching and praying. He put his hand on top of the screen and he received a healing instantly because instead of stinking, he started smelling good like a person that have wearing a perfume.
Baada sasa ya kunuka kumeacha, najiandaa kuja huku. Sasa pepo linalonijia linaniambia madeni hayo unayodaiwa ni makubwa, jiue. Nikasema basi. Nikaenda mto Mkomazi, mto mkubwa una mamba wakali kweli. Ukirusha jiwe tu mbwa mamba ameshatokea.
Mto wa Mkomazi Tanga.
Mkomazi. Tanga hiyo.
Una mamba wengi.
Mamba wengi, nikatengeneza mahali pangu. Mawazo akaniambia rudi kwanza nyumbani uje kesho. Kesho yake nikaja pale. Nikakita mti ili ishati nikalivua nikaliweka pale juu. Ili nikiliwa basi wasitafute, wasihangaike kutafuta nipate kwa urahisi. Basi nikasema lakini nimuombe Mungu. Mwenyezi Mungu uliniumba kama chombo cha heshima. Lakini nitaondoka duniani humu kwa aibu sana. Kila atakayeona mifupa yangu ataniona mimi ni mjinga sana. Lakini hata sasa naamini unaweza kutenda. Jamani, nataka niwaambieni kitu. Alishuka mtu na vazi nyeupe akaniambia mimi ni Gabrieli.
Hallelujah. Hallelujah. The man we see before us, he was in a lot of debts. As he have saying his testimony, his account bank had 100 million. But he went from 100 million to zero. He lost two of his cars, all his business. He was retired, and he had a lot of debts. He was already delivered from the spirit of stinking, but another spirit was telling him, kill yourself. He took himself to a river that is one of the rivers that is found in Tanga. It have a lot of crocodile. He wanted to throw himself. So he hanged his shirt so that people won't search for him for long. And he said, let me pray before everything. He said, God, I know you blessed me and I was a very honored man. But now I'm going to die as a very shameful death because I am broken and bankrupt. But whoever going to see my bones will see as it's a shameful thing. But I still believe that you are God. And as he was about to jump, he saw a man came from up all the way down wearing white. And he introduced himself to this man, telling him, my name is Gabriel.
Ni jambo la ajabu sana.
Basi akaniambia tazama mbele ya mto. Ule mto na maji ni mengi sana. Katikati ya ule mto nakuona baba umesimama, umeamsha mkono wa kulia juu.
Kwenye mto.
Kwenye mto.
Amekuja Gabrieli, amejitambulisha yeye malaika wa Gabrieli.
Ananiambia unamuona yule? Naambia ndio.
Huko kwenye mambo ambayo ulitaka ku
Nataka nijitupe, sijajitupa hapo. Akanambia kupitia mkono wa Mungu alikuponya mara ngapi? Nikamwambia ameniponya mara mbili. Amenikuponya homa, ameniponya kunuka. Akaniuliza swali, ni nani aliyekuambia mkono wa Mungu umepungua urefu?
As the angel introduced himself as Gabriel, he told him, turn and look at the river. When he turned, he sees a man of God, the image of the man of God, Bishop Elibariki Sumbe, raising his right hand up. And the angel asked him, how many times this man have healed you by the power of God? He said twice. First, I will seek. Second, I will stink. And he asked him, who told you that the hand of God now is short?
Nikamwambia malaika, natamani kwenda huko lakini nauli sina. Akanambia kwa mkono wa Mungu kabla ya wiki haijaisha utakanyaga vuka Yordan.
And as he told the angel, I wish to go to that church, but I don't have transport. And the angel told him, by the hand of God, before the end of this week, you go to Vuka Jordan Church.
Mtu anafika stage ya mwisho. Baba, uliwahi kufika hapa?
Sijawahi kufika hata siku moja.
Hujawahi kufika hata siku moja.
Hata siku moja.
It is first time to be here.
Kwa hiyo mimi uliniona tu na kanisa uliniona kwenye kipindi cha TV.
Kwenye kipindi cha TV. Akamalizia akanambia, nenda huko mkono wangu utauona. Wazee 12 wa kabila ya Israeli walipofika katikati ya mto, waliambiwa wachukue mawe 12 waende wakayakite kule ng'ambo ya pili ya mto kwenye nchi mpya, ili watoto wao na wajukuu zao wakiwauliza waambie hapa ndipo Mungu alipovusha wana wa Israeli kwa kupitia kwa maji ya mto huo kukauka.
Amen. The angel finished by telling him, go to that church. The tribe of Israel, when God was taking them across the river of Jordan, they told them 12 men, 12 old men, to take stone. At the end of the river, they should place those stone as a reminder for generation to come that this is where God made us pass through and clean us before we inherited the promised land.
Basi anasema ukishavuka Jordan, usumbufu wote unaopata, madeni yote yataenda na maji, wewe utafika roho na mwili salama. Haleluya.
And then he told him, when you go to Jordan, all your problem will be gone, all the debts will be gone, and then you come back with a healing and deliverance.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu.
Father, I give you thanks for this man before us.
Mimi sikumfahamu wala ya kunifahamu, lakini wewe ulimfahamu yeye
We don't know one another, we never met, but you knew him
kama ambavyo unatufahamu sisi.
as how you know us.
Na mapito yote aliyepita Mungu,
With all the persecution that he went through,
na hata mengine amekwenda hatua zaidi ya serikali kwa ajili ya kutafuta haki yake aliyonyang'anywa.
he went even to our government to search his right, but that was taken away from him.
Hata hivyo bado halijapatikana jibu.
Even though there was no solution.
Ninakusihi Bwana, pindua meza zote za uharibifu
I ask you, O Lord, turn all tables that is for destroying,
zilizomuonea tangu mwanzo,
that oppressed him from the beginning.
ikawe ni mwaka wake wa kufutwa machozi.
Let this be his year of tears to be wiped.
Haki yake katokea ikiwepo hilo gari
Give permit for his right to be given back to him as his car.
na madeni yakafutwe,
And delete all the debts before him.
na ukafanya mlango wa kutokea,
And make an out way.
kwa sababu unautafuta roho yake apate kukutumikia.
Because you're seeking for his heart so he can serve you.
Bwana, ikiwa atasema ndio,
Lord, if he will say yes,
naomba ujitukuze
I'm asking you to glorify your name.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus, the living God, I refuse all the misfortune.
Nakataa kila mikosi, nakataa kila laana, nakataa uchawi, nakataa uganga kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo.
I refuse all the curses. I refuse witchcraft. I refuse witch doctors. By the power of the name of Jesus,
Na uweza wako mkuu mfunike mtoto wako, na neema yako imfunike.
let his power, your might power, cover your child. And your grace cover your child.
Natamka kibali kwake na kwa wote ambao pia walionewa,
I declare favor upon him. And all the people that are being oppressed, I declare favor upon them.
natamka kibali kwao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nimeomba na kushukuru.
I pray and I thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nataka tu niseme jambo moja.
I want to say something.
Mtu huyu sikumfahamu
I don't know this man.
na wewe humfahamu, lakini Mungu alimfahamu.
And we don't know also this man. But God knew him.
Maelezo yake ni mtu ambaye amefanya kazi hata ya serikali, amefundisha elimu ya watoto wetu na akafanya vizuri akiwa na sifa nzuri mpaka akastaafu.
He worked even with our government. He have taught our children. He did well until he retired.
Lakini Kobe amekuja kubadilisha historia ya maisha yake tangu mwanzo.
But a turtle came and changed his life.
Kila mtu ambaye
Whoever
ameharibiwa maisha yake na roho yoyote iliyopata nafasi, ama imekuja kama ishara, ama ameiona kwenye ulimwengu wa roho, ama ulimwengu wa damu na nyama,
his life have been destroyed by any spirit that got an opportunity, if either you have seen it physically or see it spiritually.
tutatoa sadaka ndogo.
We're going to give a small offering.
Chochote ulichonacho tampa ndugu huyu kama mbegu,
Anything you have, give it to this man as a seed.
kama ambavyo naona mpaka malaika anamtokea.
As how you see until the angel appeared to him.
Malaika anamtokea mwanadamu
An angel appeared to a man
ambaye amefika mwisho, amevua shati lake ameweka juu ya mti, alafu anataka kujitupa kwenye mamba.
that he have reached the end. He took out his shirt, hung it, he wanted to throw himself, offer his body to the crocodiles.
Anarahisisha, anasema ili watu wakija
He was making simple for people to do not search him for a long time.
kuja kumtafuta
When they're searching for him,
wajue kwamba huyu ameliwa na mamba, maana shati ili hapa.
they should understand that he had been eaten by crocodile because the shirt was hanged up.
Utakapokuwa unatoa hiyo sadaka,
As you be giving that offering,
utakuwa ni mwanzo wa mtu huyu utajiri wake Mungu kurudisha tena.
it's going to be the beginning of God to restore his positions.
Na wewe utakuwa ndio mwanzo wa kifungo chako kuondolewa kabisa.
And it's going to be the source of your chains to be removed completely.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo ni hiari ya moyo wa kupenda kama una chochote.
So it's an unwilling heart. If you have anything, please.
Kama alivyosema, mimi simfahamu, ndio nimemuona na yeye nimemuuliza, asema anifahamu, ameniona kwa TV.
As I told you, I don't know this man. He never saw me. He never met me, but he saw me on TV.
Na kuna mtu ambaye amefungwa na roho ya maskini,
There is a person that is enchained by spirit of poverty.
bado Mungu anazungumza na mimi juu ya huo mguu.
Still, God is talking to me about that leg.
Mguu umefungwa na roho ya maskini.
A leg is being chained by the spirit of poverty.
Wameweka alama hapa.
They put the mark on his joint.
Kama unavyoonaga watu wanaweka chip zao, wanafuatilia kitu, wameweka chip yake ndani ya mnyama.
As we see how people put a chip in animals to track them,
Kuna watu wamewekewa alama lakini ya maskini na aibu.
there are people that have been put a mark, but it's a shameful because it's poverty mark.
Kupitia ushuhuda huu unafunguliwa.
Through this testimony, God is setting you free.
Hata kama walijiapisha,
Even if they swear,
unafunguliwa.
you'll be set free.
Nasema unafunguliwa.
I say you're free.
Nasema unafunguliwa.
I say you'll be set free.
Kuna watu wanafanya saini.
There are people that put mark.
Sema wanafanya ishara.
They make sign or mark.
Mwache hapo. Si ulimuona kobe?
You saw a turtle.
Si uliona huyu bwana ameleta paka hiyo kobe?
The man brought a picture of turtle.
Sijui kama naongea na watu hapa.
I don't know if I am talking to people some in this place.
Hiyo ni sign, ishara.
That wasn't a sign, a mark.
Na kuna watu ambao wanafanyiwa saini, wanafungwa kwenye miti, wanafungwa kwenye mapango, wanafungwa kwenye ndani ya vyumba, wanafungwa chooni.
And there are some people that they have been tied into trees, to the toilets, and to the tunnels.
Alafu wananena wanachotaka kunena.
And as they be uttered what those people want to utter to at them.
Nasema ni wakati wa sasa.
I say it right now.
Hapa tunaongelea juu ya uchumi.
We are talking about finances.
Hapa tunaongelea watu walionyang'anywa vibali vya uchumi.
We are talking about people that they are favor finances.
Pesa, pesa.
Money that they were taken away from them.
Na kutenga na roho iliyokunyang'anya uchumi.
I am talking to you that they took your finances away from you.
Nasema na kutenga na roho iliyokunyang'anya uchumi.
I am disconnect you from the spirit that took your finances away from you.
Come on!
Toka!
Come on!
Toka!
Naongelea juu ya uchumi.
I am talking about economy, finances.
Mwanadamu yoyote Akiharibiwa uchumi wake, heshima yake inaondoka, anaonekana fukara, anaonekana hana heshima, anaonekana kama hana akili nzuri.
I am
Nasema Yesu alikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi. Nasema roho ya ufukara, roho ya kukuondolea uchumi, roho ya kukuaibisha, from now, from now, from now, from now, from now.
Toka! Kuanzia sasa, kuanzia sasa, toka. Every spirit that take your finances, toka.
Come out. Angalia miguu ya watu.
See the legs of people.
Angalia miguu ya watu.
See the legs of people.
In the mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
Kamata huyo. In the mighty name
Hold that one. Kwa jina kuu la Yesu.
of Jesus. Come on.
Toka.
Naongelea juu ya uchumi.
I am talking about economy.
Watoto wako wanaonekana hawana heshima kwa sababu wewe uchumi wako umeharibika.
Your children will be oppressed because your finances is destroyed.
Kwa jina la Yesu Kristo, awaye yote aliyochukuliwa kama msukule, aliyowekwa kwenye nyumba za kichawi, aliyofichwa kwenye magereza ya kichawi,
In the name of Jesus Christ. Any person that is taken as a ghost, that is kept by house of witchcraft, taken by the prison of witchcraft, taken in the tunnels.
aliyowekwa kwenye mapango, nasema wakati huu malaika wameshuka kupigana juu ya uchumi wako.
I am talking it right now. The angels have descended to fight against your finances.
Nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire in the mighty name of Jesus.
I say moto. I say moto. I say moto. Moto. Kwa jina kuu la Yesu.
Ni vile wewe huelewi shetani anavyozuia utajiri wa Wakristo.
Perhaps you don't understand how devil works. How he holds the finances of Christians.
Wewe hujui vita ambavyo shetani hataki kanisa la Kristo au watakatifu ama wana wa Mungu wawe na uchumi wao,
You don't know the battle that how he don't wish for the children of God to be blessed.
na especially Africa,
Most especially in the country of Africa.
na especially Africa wameonekana kama ni mabara ya umaskini.
Especially the continent of Africa. It has been taken that continent of poor people.
Hata kama wana Mungu mkuu sana, wanaonekana ni maskini.
And they've been seen as a poor people.
Nasema hivi, imefika saa umaskini Mungu anauondoa, maana yeye amekuja kwa ajili ya kuondoa aibu za wanadamu.
Now I say the time have arrived. The poverty God is taking it away. Because he came to take the shame of a mankind.
Ndio maana Afrika ina kila aina ya madini ambayo yamejenga Ulaya, ambayo yamejenga kila mahali, lakini wao ni maskini.
That's why Africa, he have all sorts of minerals that have been taken to Europe, that have been built all over, by they remain poor.
Nasema miungu ya kigeni, nasema mizimu ya kigeni, mizimu ya kigeni iliiba uchumi wako, iliiba mali yako.
I say the gods of the idol of European that is that it took our poverty,
Nasema na mizimu ya kigeni, nasema na miungu ya kigeni
the idol that comes from other country, the foreigners' idols
iliyokamata continental Africa, iliyokamata continental Africa kwa mamlaka ya jina la Yesu, naachilia fire kwenye anga la Tanzania, kwenye anga la Afrika, kwenye anga la Afrika.
that captured the continent of Africa, that captured the country of Africa by the authority of the name of Jesus. I release moto in the express of Tanzania, express of Africa, the express of Africa.
Moto teketeza unaoteketeza mizimu, unaoteketeza umaskini.
Fire consume, that consume idols, consume poverty.
Come out.
Toka.
Anasema nini huyu?
What is she saying?
Afanikiwe.
Eh?
Hatutaki. Huyu mtoto huyu anataka msaidia wazazi wake.
Nataka afanikiwe.
Hatutaki. Na anapata pesa.
Bye bye.
Bye-bye.
Nasema bye bye.
Hatutaki apate pesa.
I say bye-bye.
Nasema bye bye.
Toka kichwa.
I say bye-bye.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Hakuna mwenye mamlaka zaidi ya Kristo aliyekufa akafufuka siku ya tatu.
No one else has the authority than Jesus Christ, who died and rise again on the third day.
Jiwe waliomwekea
The stone that they placed for him did not hold him back.
halikumzuia asifufuke. Chochote walichokuwekea Beria hakikuzuii ili usifanikiwe.
Anything they put it before you, it won't hold you not to be prosper.
Nasema hakikuzuili from now, hakikuzuili chochote kilichonenwa na kufungua katika jina la Yesu.
It won't stop you from this moment. It won't stop anything from now. I free you in the name of Jesus.
Na utashangaa baada ya muda mchache unaona milionea katikati ya wanadamu.
And then you will wonder. In a short time,
Unaona milionea katikati ya wanadamu.
you'll be a billionaire in the middle of mankind.
Naona milionea katikati ya wanadamu.
You are going to be elevated in the middle of mankind.
Walikufunga Siri zao zisijulikane. Bwana amenipa mamlaka kwenye madhabahu hii. Unafunguliwa na unakwenda kuwa milionea na utaishi miaka mitimilifu. Utaishi miaka mitimilifu. I tell you, utaishi miaka mitimilifu. Kwa jina la Yesu.
They changed the secret not to be known. But the God have given me authority in this altar. You're going to be blessed and you're going to live a fulfilled life in the name of Jesus.
Watu wengi wameibiwa nafasi zao.
Most people, their position were stolen.
Wameibiwa kibali chao.
Stolen. Their favor was stolen.
Wameibiwa utajiri wao kama huyu baba.
Their position were stolen like this man.
Alafu unaenda kanisani unasema madam tu Mungu amenilinda, nimekuja sina kitu, narudi kina kitu. Na watoto wako utawaachia nani? Umaskini.
And
Nasema hiyo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu akikuokoa roho yako, anakufanikisha na maisha yako. Akikuokoa roho yako, anakufanikisha na kizazi chako. Sema amina kama unanielewa.
And you say, I'll go to church as long as God keep me safe, it's okay. But that is not the purpose of God. The purpose of God is to bless your life and bless your life and bless your children in the name of God.
Wewe jaribu kufikiri.
Try to imagine.
Kama sio Mungu kumtetea huyu mtu angeshakufa.
If it's not God fight for this man, he would have been already dead.
Kama si Mungu kumtetea, angeshakufa.
If it's not God fight for his life, he would have been dead.
Baba, asante.
Father, thank you.
Natamka baraka zisizokoma
I declare blessings, endless blessings for these people,
kwa watu hawa, kwa kila moja, na wafungua kwa jina la Yesu.
for each and everyone. I set them free in the name of Jesus.
Na aibu isitamkwe tena kwao.
And the shame will never be mentioned to their lives.
Heshima itamkwe kwao.
Honor should be upon them.
Na ulinzi.
And the protection.
Amen.
Amen.
Pe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Baba, sadaka hizi ni ishara.
This offering is a sign.
Asante Baba.
Sio kwamba sisi tumekuja kukulipia deni, never ever. Hii sadaka ni ishara.
We did.
Amina.
This offering is just a sign.
Na kwa sababu wewe mwenyewe umekubali kumtii Mungu,
Amina.
Because you were willing to obey the voice of God.
ni ishara si kwako tu, na wote waliopitishwa.
It's a sign not only for you.
Amina.
Now, all people in the higher position that have caused face, there are so many rich people
Kuna matajiri wengi ambao walishika mali
that hold a position and money,
lakini ghafla wakafilisika
but suddenly they become bankrupt and they don't know what to do.
na hawajui nini cha kufanya. Popote unaponisikiliza, uliotamkiwa aibu, ulioondolewa kibali,
Anywhere that you're listening this voice, that you were uttered to be ashamed, that they took your favor away, they took your name away and your blessings.
ulioondolewa jina lako na baraka zako, kama vile huyu mtu ambaye tunafanya kwa ishara, na wewe ishara zitafuatana pamoja na wewe na baraka na kuinuliwa na miaka mitimilifu
Like the same sign we made for this man, may God give you the same sign and bless your life and elevate your life in Jesus' name.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Hii ni sadaka Mungu amekupa kupitia watakatifu wake.
This is the offering God is giving to you through the
Namshukuru Mungu.
Si kwa sababu watakatifu wana hela nyingi.
consecrated. It's not because they have a lot of money.
Kuna watu wengine pia wana changamoto hata nauli hana.
There's some people also they have troubles.
Na si kwa sababu tu kwa sababu wewe, ni kwa sababu tu sauti ya Mungu iliyonijilia.
It's
Amina.
because of the voice of God that came to me.
Kwa hiyo Mungu anakupatia.
Amina.
So God is giving this to you.
Na ndio maana unapopokea watakatifu na wale ambao wamekosa nauli, maisha yao yanabadilishwa kabisa.
Namshukuru
That's why from
Kwa hiyo Mungu
Mungu sana.
today God is changing the life of everyone that have given this offering.
akubariki sana. Wakati ukienda kukaa ukazipanga ukazihesabu,
As you go and count the money
alafu tatoa fungu la 10.
and give 10%, after that, tell God to lead you.
Baada ya hapo mwambie Mungu niongoze. Atakutokea, atakwambia ufanye nini.
He will
Amina.
Na kutoka hapo kikubwa Mungu anakutafuta kwenye utumishi.
appear to you and tell you what to do.
Amina. Amina.
God is seeking for you, for you can
Mungu akubariki sana.
Amina.
serve him.
Amen. Nenda kwa amani.
Amen.